Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Fahyma
Aliyekuwa mpenzi wa Rayvanny.
aliyekuwa mpenzi wa Rayvanny. E bwana, sasa hivi ni mzazi mwenzake tu kwa sababu amebahatika kupata mtoto.
Ila sasa hivi ni mzazi mwenzie. Sawa sawa. Mtoto, sure.
E bwana, watu wamemfuata Fahyvanny au huyu Fahyma baada ya kuposti picha ambayo inaonyesha kidogo mpasuo ambao
Yep. Sio rafiki.
sio rafiki
Kwa kipindi hiki.
kwa kipindi hiki cha mwezi Ramadhan. Fahyma alibadilisha dini akawa Mkristo, lakini yeye asili yake ni Muislamu.
Yep. Muislamu. Yep.
Fahyma.
Yep.
Sasa watu wamemfuata na wamemshauri, wakampa vidonge vyake, wakampa vidonge vyake, naye akaamua kujibu.
Yep. Sawa sawa. Okay. Sawa sawa.
By the way, tunakumbushana tu katika mfungo huu wa mwezi Ramadhani, jaribu kujistiri ili hata unapokuwa umefunga we mdada, unapoomba hata dua ili Mwenyezi Mungu aweze kuifanyaje, kuipokea.
Yeah, kwa madada. Okay.
Kwa sababu unapokuwa haujistiri alafu umefunga, unashinda njaa.
Kwa unajishindisha njaa. Kwa maana yake naamini mtu mwenye dini kabisa, kuna mavazi ambayo sasa hivi hayatakiwi yavae.
Ndio.
Kuna mavazi ya sasa hivi ni unatakiwa ujitande uonekane kweli upo kwenye mfungo.
Ndio.
Hakuna nguo ukavaa kisketi kifupi si hivi ni vile haviruhusiwi kwa sasa hivi.
Ndio.
Kwa kipindi hiki cha mwezi Ramadhani, sio Ramadhani tu. Ndio maana naambiwa bora uishi hayo maisha siku zote kwamba kama ni unavaga unajitanda.
Ndio maana kuna watu wanasema mi bwana, kwa wale wa Kristo nina nguo za kanisani.
Na za kanisani waga zipo, za kanisani.
Za kanisani waga zipo. Sasa wewe una nguo
Kuna nguo za kanisani na za klabu sasa. Maana yake anamaanisha hivyo. Hii yani hapa kama unachukua hii sasa shoga unachukua nguo hivi kama kanisani wewe naye chukua hiyo. Unajua zile kwa maana yake nguo za kujistiri nitakiwa ziwe nyingi kuliko hata hizo ambazo unaziongelea au zisiwepo kabisa.
Zisiwepo hizo. Unazoziongelea zipi ndugu yangu?
Kwa wakina Fahyma bana Fahyvanny
Wamevagaliwa,
wamemwandama watu kulingana na mavazi yake ambayo anavaa, sio kwa ubaya, ameshapewa ushauri.
wamemlipua, lakini sio kwa ubaya. Amepewa ushauri. Sasa huyu hapa anaitwa Natasha, amekuja na kumwambia kwamba Fahyma dia, Ramadhani hii mwili wako uko wazi na wewe ni mtoto wa Kiislamu, na kwamba kukumbushana kupo, ungevaa hiyo nguo ukaweka mikono ya kiasi na mpasuo ukaziba. Anasema na hijabu yako ukavaa, aise, ungependeza sana.
Okay.
Ungependeza?
Sana.
Ungependeza sana, na Allah angekujali ya heri. Kuambiana kupo dia, kusikilizana ni maamuzi yako binafsi. Nimejitoa kukwambia kwa ajili ya Allah, kwani huu ni mwezi mtukufu. Inabidi sisi Waislamu tujistiri ili na wenzetu watuheshimu kwa vitendo.
Okay. Ushauri mzuri sana. Kwamba anasema kwamba hivi kukwambia atakwambia, lakini kusikiliza ni maamuzi yako, lakini mimi ujumbe umefika.
Ni maamuzi yako. Umefika. So anasema hiyo hiyo nguo aliyoivaa sio kosa, ila angetengeneza mikono akairefusha kwa kiasi, vile vile mpasuo akauziba, akavaa na hijabu yake, angependeza vizuri.
Okay. Akauziba usiwepo, alafu angependeza sana kama alivyoonekana Hamisa na ile nguo yake ile alikuwa amevaa ile akamjitanda ile juzi kati hapo alikuwa Zanzibar, ile nguo nyeupe ya Hamisa Mobetto. Tukaanza kusema hivi Hamisa angekuwa anavaa hivi siku zote angependeza zaidi.
Safi.
Nguo nyeupe ushungi nini fresh kapendeza.
Safi. Safi.
Kwa maana yake yale mambo mashoti sketi manini mipasuo inakuwa haipo, haionekani.
Sasa Fahyma akaja akajibu kwa kusema kwamba Natasha, sawa my dear, asante sana, bora wewe hujanitukana, wengine wananitukana.
Sawa sawa.
Hakika nimependa sana ujumbe wako.
Hatajibadilisha tayari. Kwa maana yake umemwingia.
Ujumbe umemwingia.
Umeona?
Wanasema kumwelesha mtu sio lazima mpaka uwe mkali utoe kwa matusi we.
Yeah. Sio lazima utumie fimbo, unaweza kutumia tu maneno ya busara akasema da, mbona anaongea kwa hekima hivi, nimheshimu kwa sababu ya busara zake. Kwa Fahyma anasema kwamba amemuelewa kwa sababu wengine wanamshauri kwa kumtukana.
Hekima.
Yaani sio hata kumshauri, wanamwambia umeshashindikana. Yaani bora mtu mwambie kwamba Moja mbili tatu, mueleweshe kabisa ni nini kinachotakiwa. So wewe umeshashindikana sasa hivi, toka umeachwa, akili imevurugika mwezi Ramadhani huu. Anakomea hapo hapo mwezi Ramadhani huu, aelezeni umefanyeje. Alafu mwingine anakuja kumwambia hivi wewe kweli hivi ni Muislamu wewe? Mavazi gani hayo? Alafu anatulia. Yaani aongeze kwamba ungevaa hivi na hivi na hivi, lakini hapo hivi kashauri ungevaa hiyo nguo sawa, hiyo hiyo nguo weka ushungi, mpasuo usiwepo, refusha mikono, ungependeza sana. Nikwambia nakukumbusha tu, ila kutekeleza ni maamuzi yako wewe mwenyewe, lakini mimi nasimama kumtetea Allah anachokitaka. Kwa maana yake Feima amesema nimekuelewa, unaona hakika nimeupenda ujumbe wako. Lakini wengine wanasema hivi wewe ni mtu gani? Alafu anatembea, anakuambia wengine wananitukana tu afu hawasemi kitu chochote. Unaona kumbe mtu sio lazima umtukane, unaweza ukamuelimisha.
Kuna wengine, sasa kuna watoto kwamba kuna watoto hawaelewi kwa njia ya fimbo. Kuna watoto wengine ukimsema ni bora umpige kuliko kumsema.
Sawa sawa. Kwa hiyo Feima yeye kaelewa.
Feima kaelewa.
Kwa maneno.
Natasha akaja akamjibu tena Feima kwa kumwambia kwamba ni kweli dia, lakini tunaanzia hapa, japo ni Ramadhani tuiheshimu jamani. Alafu kwamba ukiweza hapo na imani, na siku nyingine zitakuwa ni rahisi kwako kuendelea kwa sababu imani yako itakuwa imesimama.
Okay, manake kama ataanza Ramadhani mazoea ya kuwa anavaa hivyo, hata siku nyingine baada ya mwezi Ramadhani atakuwa anavaa hivyo hivyo kwa sababu atakuwa ameshazoea.
Kweli. Akaja mwingine akamwambia kwamba kutukana sio suluhu, kwa kwamba akaendelea huyo Natasha huyo akaendelea kumjibu pia Feima kwa kumwambia kwamba kutukana sio suluhisho wala sio ujanja, ila ni kuambiana tu taratibu ndo mtu anaelewa.
Kweli.
Huyo mwingine akasema kwamba kwani huyu ni Muislamu? Si Rayvanny kambadilisha dini na kumwaga, kwamba si Rayvanny kambadilisha dini na kumwaga.
Lakini si anaweza karudi kule kule kwa dini ya wazazi.
Huyo hapa akaja akasema kwamba Feima ni Muislamu, ame ritadi, kwamba ameritadi huyo, kwa hiyo mwache avae anavyojisikia. Huyo mwingine akasema kwamba ila mimi nakwambia wewe ni kama nini? Sijui umefuga juki, unataka nini? Mimi sijui ana maana gani. Huyo mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba alishabadilisha dini huyo na Rayvanny hadi kanisani aishapelekwa, so sio Muislamu, ndio maana yuko hivyo.
Kwa hiyo manake kwenye Uislamu alitoka, afu aliyemtoa kwenye Uislamu naye kashamwacha. Inabidi arudi tena kwenye Uislamu.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ndio mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunapita nazo daily.